Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Rebosa karabababaseke. Mungu wetu ni nani? Ni nani? Ni nani kama wewe? Kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana, hata kuwepo kama wewe Bwana, hayupo kama wewe Bwana. Oh, oh, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana?
Nauliza, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Mungu wetu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana,
Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe mfalme wa utukufu.
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Hata kuwepo kama wewe Bwana. Robosa kereboria na robosa. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana,
Hakuna kama wewe Yesu.
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Oh, oh, rebobobobobobobobosa. Yakatarabababaseke. Ribobobobobosaya. Rikosekerebobobo. Mwadhimishe tu Bwana, maana hakuna kama yeye, hata kuwepo kama yeye, hayupo kama yeye. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hakuna kama yeye Bwana. Kwenye maisha yako hakuna kama yeye. Kwa watoto wako hakuna kama yeye. Ni yeye anayetulinda, ni yeye anayetuokoa na ile mitego ya yule adui. Ni yeye anayetushindia katika vita zote. Hakuna kama yeye, hakuna kama wewe Bwana. Rebosa ya katarababosa. Hakuna kama wewe Bwana, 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 hakuna kama wewe duniani na mbinguni, hakuna, hakuna kama wewe, wewe.
Hakuna kama wewe Bwana,
Hakuna kama wewe Yesu,
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu wetu.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu wetu. Peke yako umejipambanua kuwa tofauti na miungu wengine. Ndio maana tumekuja tena asubuhi ya leo nyumbani mwako kutafuta uso wako. Wewe ni Mungu ketie katika sifa. Tumeimba, tumekuabudu, tumekusifu wewe uliye Mungu wa kweli. Uwepo wako uko mahali hapa, e Bwana, na sisi tuko tayari kujinyenyekesha kwako na kuzimimina nafsi zetu kwako Yehova, kwa sababu wewe ndiye uliyetuumba na wewe ndiye Mungu unayetuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu uko mahali hapa kwa ajili ya kushughulika na mzigo wa kila mmoja aliyekuja na mzigo wake ukiwa umemlemea. Tumekuja kutafuta majibu ya maswali ambayo hayajapata majibu kwa wanadamu. Tumeyaleta yale ambayo kwa akili na nguvu zetu hayawezekani, maana kwako yanawezekana. Wewe utuhurumiaye, kwa sababu ulituumba, sura yako iko ndani yetu, umetuchora katika vitanga vya mikono yako.
Umeahidi hutatuacha, na wewe siku zote husema nasi. Sema na sisi tena siku ya leo, kwa sababu mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na kushukuru. Kanisa la Bwana tuseme amen. Sema amen, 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 amen. Mungu abariki Praise and Worship kwa huduma nzuri. Tunaendelea na ule ujumbe wetu mzuri kabisa, namna ya kurudisha haki zako zilizofichwa na adui. Leo ni sehemu ya 5 ya ujumbe huu. Kwa nini ujumbe huu unakuja kwa wakati huu? Kwanza, cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, imani yetu ya Kikristo inasema kuna haki ambazo ni lazima uzipate ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hautabaki tena na maisha yale yale uliyokuwa nayo kabla hujatengeneza uhusiano wako na Mungu. Lazima ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unatarajia mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu kuna haki ambazo ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu unaitwa mwana wa Mungu. Na neno linalowakilisha wana wa Mungu ni kuwa mrithi wa haki zote katika familia ya Mungu. Kama ambavyo ukizaliwa kwenye familia fulani una haki ya kurithi kila kitu ambacho kiko kwenye familia. Tena sasa hivi Mungu ni wa ajabu, ameboresha. Zamani kwenye mfumo dume, wasichana wanaozaliwa kwenye familia walikuwa hawana haki ya kurithi kwa baba zao, lakini hiyo haipo tena. Kila mtu aliyezaliwa kwenye familia ana haki ya kurithi, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, ana haki ya kurithi vitu vya kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo haitokani na wanadamu, ilikuwa ni mfumo dume. Hiyo inatokana na Mungu mwenyewe kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, wakati Mungu anafanya agano na Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Natanguliza utangulizi kwanza, afu nikuingize kwenye ujumbe. Naomba ukae vizuri. Hebu angalia mwenzako, mwambie akili zako zirudishe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema na wewe. Hayo yote mengine unayoyawaza nje ni ya dunia tu, ya duniani tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayana wokovu wa roho yako, wala hayana mlango wa kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo rudisha fahamu zako hapa, kwa sababu tumesikia mambo mengi toka ile Jumatatu mpaka jana Jumamosi. Kwa hiyo yamejaa kwenye mioyo yetu, na mengine yamesababisha uchungu na maumivu mioyoni. Tukija hapa tunagangwa majeraha. Lakini tunagangwaje majeraha? Ni pale tu utakapokuwa umetuliza akili yako, alafu Mungu aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa anafanya agano na Ibrahimu, alimwambia kwenye ile sura ya 15 ya Mwanzo, alimwambia kwamba wazao wako watakuwa watumwa ugenini. Alikuwa anazungumza Misri hiyo. Miaka 40 watawatumikia watu wa taifa, 400 watawatumikia watu wa taifa lile. Na baada ya miaka hiyo nitawakomboa. Watatoka katika hiyo nchi baada ya uovu wao kutimia. Wazao wako watatoka na mali mengi.
Kwa hiyo walipokuwa wanaomba vyombo vya dhahabu na vitu vya thamani pale Misri wanaondoka, hawakuwa wanaiba, ilikuwa ni haki yao kulipa maumivu walioumizwa miaka 400 ndani ya Misri. Kuna watu hawaelewi hicho kitu. Sema mbona sasa waliwapola? Walikuwa watumwa, hawakuwa na malipo miaka 400 wakiwatumikia wa Misri. Kwa hiyo Mungu akawalipa wakati wanafanya nini? Wanaondoka baada ya ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano, tunazungumza maagano kwa sababu moja kubwa. Agano ndilo linalompa ushirika mwanadamu kuishi na Mungu. Sasa nitazungumza hiyo baadaye kwa mbele. Haleluya. Kwa hiyo unaona hawa Israeli walikuwa wanajua haki zao. Kwa hiyo walikuwa na ujasiri wa kwenda kwenye nyumba za Wamisri na kuomba vitu vya thamani. Walikuwa wanajua kuna haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kutoka Misri akawaorodhesha haki zao. Akawaambia kwamba wana haki ya kuponywa kwa sababu yeye ndiye Mungu awaponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia haki nyingine, hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Akawaambia haki nyingine, kila watakachotia mkono wao kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa haki nyingine, hakuna atakayesimama mbele yao. Maadui zao wataonyesha viungo vya kupigwa ili wawapige. Bwana Yesu asifiwe. Haki nyingine akawaambia hivi, kwenye mazao mtaondoa mazao ya zamani kwenye vyombo vyenu vya hazina na kuweka vitu vipya. Ingawa mtafanya kazi miaka 6, mwaka wa 6 mazao yataongezeka marudufu kufidia mwaka wa 7 wa Sabato ambao hamtalima wala kupanda. Kwa walikuwa wasipolima mwaka wa 7, walikuwa wanajua wana haki ya kulishwa na chakula cha mwaka wa 6, kwa sababu mwaka wa 6 mazao yatazaliwa mara mbili, yatazaa mara mbili kufidia mwaka ambao hawatalima. Kwa wao walikuwa na ujasiri, hawakuwa na hofu kwamba sasa mwaka huu tusilime kweli, mwaka huu tusilime kweli. Walikuwa na uhakika kwa sababu ni haki yetu mwaka wa 7 kulishwa na Mungu. Lakini haki yoyote mwenye haki asipoijua kwake hiyo sio haki tena, maana hawezi kuidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua tunafundisha mafundisho kama haya ili kujibu maswali ambayo kanisa halina majibu. Bwana Yesu, Paulo aliwaambia Wakorinto, aliwaambia hivi, mnajua upendo wa Mungu ulichokifanya kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu na ni Mungu kutoka mbinguni, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa yeye vilifanywa, lakini aliuvua utajiri wote akachukua umaskini wetu, yeye akawa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Umewahi kuisoma hiyo? Wangapi wanaelewa nacho wamesoma hiyo? Ah, basi kumbe kanisa lote mnajua. Mungu awabariki sana. Sasa mmenitia moyo. Kumbe huwa nafundisha vinakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema kwa maana nyingine katika Kristo pia tuna haki ya kuwa matajiri. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Tulipona. Tuna haki ya kufanya nini? Ya kuponywa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wokovu ni ukombozi. Mmenielewa? Wokovu ni nini? Ni ukombozi. Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, 19 mpaka 20, 19, 20. Nataka nisome pale. Mstari wa 18, 19. Biblia inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu Viharibikavyo. Kukombolewa maana yake nini? Ni kulipiwa deni ambalo mtu alikuwa hawezi kulipa yeye mwenyewe, ajitoe kwenye utumwa. Mtu mwingine anainuka na alipa ile gharama, anatoa ile gharama kumuondoa yule mtu asiyeweza kulipa mwenyewe hiyo gharama na kumtoa kwenye mikono ya ufalume uliomfanya kuwa mtumwa. Anasema hivi, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza sasa hapa wokovu, kwamba ni ukombozi. Sikiliza sasa. Tunapozungumza ukombozi maana yake nini? Sasa kuna watu wanapata shida kidogo tukizungumza mambo haya, kwa sababu tunazungumza juu ya maagano, na leo nataka nizungumze tena juu ya tabia za maagano. Nilifikiri tungeomba, lakini wiki ijayo nitakuja nikufundishe aina ya maagano, ndipo utakapoomba ili ujue wewe umeshikwa na agano gani. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Biblia inapozungumza juu mlikombolewa, maana yake mlilipiwa gharama, mlilipiwa deni. Na kukombolewa kuna maanisha mambo mawili. Utumwa, huwa watu wanaingia kwa kupitia njia mbili. Utumwa, kukombolewa maana yake ni kutoka kwenye utumwa, unalipiwa deni. Mtu anaingia kwenye utumwa kimwili na kiroho kwa njia hizi mbili. Ya kwanza, anaingia kwenye utumwa kwa sababu ana deni analodaiwa. Kuna kitu cha mtu alichukua akashindwa kufanya nini? Kulipa, na akakosa wa kumlipia, akawa nini? Mtumwa. Na hicho tunachokizungumza alichochukua mtu kinaweza kikawa kimetengeneza agano. Baadaye nataka nije kuzungumza juu ya maagano. Kinatengeneza agano. Agano linampa haki mwenye mamlaka kumiliki mnyonge asiyekuwa na kitu anachokihitaji. Kukombolewa, Paulo anazungumza na tafsiri ya kwamba tuliuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliuzwa. Sikiliza. Hiyo ni njia ya kwanza ya mtu anadaiwa alafu anaingia kwa mtumwa. Sasa inawezekana kabisa, niliwahi kuwafundisha siku moja, inawezekana kabisa kwamba anadaiwa baba yako au mama yako, sio lazima udaiwe wewe. Deni la baba na la mama ni deni la nani? La mtoto. Unajua tunafundisha mambo ambayo wakati mwingine wengine akili zinafika mwisho hawaelewi. Ndio maana watu wakishindwa kuelewa wanasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini unamuona mtu ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine, naenda haraka kidogo, nataka niingie kwenye ujumbe wangu. Njia nyingine ya kuingia kwenye utumwa, mtu huingia utumwani baada ya kushindwa na mtu. Petro anasema mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa yule mtu. Yaani ana nguvu kuliko wewe. Hiyo sasa unaweza ukatekwa. Umeshindwa vita, amekuwa na nguvu kuliko wewe, anakuteka. Na Wakristo wengi mapepo yanawashambulia kwa sababu wanakuwa mateka. Hata kama umekombolewa unakuwa mateka kwa sababu huna nguvu ya kupambana wale mapepo wanakuingia kwa sababu wanajua wewe ni dhaifu kwenye eneo fulani. Aidha moga, hofu, uchungu, hasira, vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Kwa nini Mungu anaweza kuja kusema na sisi? Kwa sababu unaweza kuwa kanisani, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini wewe ni mtumwa bado. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano. Haleluya. Sababu kuna nini? Kuna agano.
Sasa sikiliza basi. Tunapokuwepo nyumbani kwa Bwana tunanena kwa lugha, kuna matabaka ya mawili mpaka matatu ya wanafamilia ya Mungu. Kuna watu ambao wanauona wema wa Mungu wanafanikiwa wakiwa katika ufalme wa Mungu. Na kuna watu ambao walikuwa wamefanikiwa wakiwa nje kwenye agano la mashetani, wakiingia kwa Mungu wanafilisika. Na kuna wengine vitu vyao haviendi tu, vimesimama, lakini kunena kwa lugha wananena, lakini vitu vimesimama, wanapanda na kushuka, haviendi. Matokeo kanisa linakuwa halina majibu kwenye mambo ambayo yamezidi akili yao. Kwa nini? Kwa sababu hawaijui siri iliyoko katika neno la Mungu. Halo. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatuletea tufundishe mafundisho haya ili kulifundisha kanisa kuzijua haki, lakini pia kuleta majibu ya maswali ambayo hawapati majibu watu. Nataka nizungumze juu ya maagano. Nilisema siku ya pili nafikiri kwenye ujumbe huu. Tunapofundisha juu ya maagano tukiunganisha na namna ya kurudisha haki zako, maana yake nini? Tunataka kanisa lijue na Roho wa Mungu anataka kanisa lifahamu kwamba vitu vingi ambavyo haviendi na vitu ambavyo vimeshindikana, vitu ambavyo havipati majibu, yawezekana 60% au 50% kuna agano juu ya hilo eneo ambalo mtu anashindana nalo bila kupata ushindi. Anabaki yeye kutubu dhambi kila siku na bado shetani anacheka. Sababu dhambi ulishasamehewa. Bwana Yesu alishakufa msalabani, amekusamehe, umetubu, umeacha. Lakini sasa unataka mambo fulani yaende, hayaendi. Shetani anachokuambia kwamba wewe hujatubu vizuri, hujasamehewa sana. Watu wanabaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Kumbe ukifuatilia unaweza kukuta hilo eneo kuna agano ambalo linaupa haki ufalme wa giza kushikilia maisha yako. Inawezekana agano la kifamilia. Takapokuwa nazungumza aina ya magano wiki ijayo utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mungu sasa anaturudisha sasa. Unawezaje kudai haki yako na unadai haki bado hupewi haki? Kwa nini? Tunaanza kujibu. Inawezekana kuna agano linalompa uhalali huyo adui ambaye ameshikilia aidha maisha ya kawaida kiuchumi, au magonjwa, au kutokuolewa, au kutokuzaa, au maskini, au hali yoyote ile ambayo haimfurahishi mwanadamu akiwa katika ufalme wa Mungu, huku anaziona ahadi za Mungu kwenye maandiko, lakini kwake hazitimii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Maana hapa tunaanza kuona kanisa lina agano la kuchinjwa kwa Yesu Kristo ili damu ipatikane, halafu lenyewe liwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi kushirikiana na mtu ambaye ana maagano mawili, agano la Yesu kwa damu na agano lililofanywa na mwili wako au lilifanywa kwa ajili ya damu ya mnyama. Sasa Mungu anafanyaje ili kuleta majibu ili iwe halisi hiki ambacho anakizungumza? Anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hawa sasa ambao amewanunua, anasema ukawafanya kuwa ufalme. Anaposema ukawafanya kuwa ufalme, maana yake wanakuwa watawala wenye mamlaka ya kutiisha, na neno lao ni neno la mwisho, hakuna anayeweza kupinga lilo neno watakalosema. Ndio maana anasema ukiambia mlima ung'oka ukatupe kule, utakwenda ukiamini. Neno mfalme lina maana yeye ni mmiliki wa rasilimali zote ambazo ziko kwenye ufalme anaotawala yeye. Ni nini? Ni sheria ya kifalme.
Vyote vilivyo chini ya mamlaka, kuanzia ardhi, watu na mali zote, vyote vya porini na vya mjini, vyote viko chini ya mamlaka ya mfalme. Anaamua afanye nini, atumie nini. Na Biblia inasema na sisi akatufanya kuwa ufalme, sio wafalme, akatufanya sisi wenyewe ndio huo ufalme wenyewe. Acha mfalme, mfalme huwa anakufa, ufalme huwa unadumu, anakalia mtu mwingine. Sisi ni ufalme, sio wafalme. Hebu sema mimi ni ufalme. Unajua kwa nini Yesu alisema hivi? Watakapowaambia ufalme wa Mungu uko kule au uko kule, msikubali. Ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yenu. Maana wewe ndio ufalme wenyewe. Oh, glory to God. Hey, sikiliza, watu wanapopigana vita huwa wanaweza kumuua mfalme, lakini huwa hawaui ufalme. Sijui kama kanisa mnanielewa. Ungejidai kama ungenielewa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Unajua kwa nini? Hili neno linatuhakikishia kwamba mamlaka yetu ni ya kudumu. Sisi ni ufalme. Na kila ufalme una agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Sasa sisi ni makuhani pia. Makuhani maana yake nini? Agano Jipya linakutupa kibali cha kuwa wawakilishi wa ufalme wake hapa duniani, ili kuleta habari za kimbingu duniani kwa wanadamu walioko duniani, na kutoa habari za wanadamu walioko duniani kuzipeleka kwa nani? Kwa Mungu. Sisi ni connector, macoordinator. Sijui kwa nini naendelea kupotelea huko, nataka nirudi kwenye somo, lakini nafikiri kuna una kitu naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahisi kama ninaendelea kusonga huko, lakini sikiliza vizuri, nitarudi. Nitalazimisha kurudi. Unisikilize tu naye yatakufaa. Bwana Yesu asifiwe, yatakufaa. Sasa anasema hivi, hatuishi kuwa makuhani kwa Mungu wetu tu peke yake. Anasema hivi, juu ya nchi tunamiliki. Sasa swali linakuja, unamiliki kweli? Hapa tuna majibu tofauti. Kama inakuwa haiwezekani kumiliki, maana yake nini? Pamoja na kwamba sisi tumefanyika kuwa ufalme, lakini inawezekana kabisa kwenye agano hili tulilo nalo na Mungu wetu, bado kuna agano lingine lina nguvu kwenye maisha yetu. Narudi kwenye somo langu, tabia za maagano. Mungu hafanyi agano na nafsi na roho. Mungu anafanya agano na mwili. Fedha ni mwili, wanyama ni mwili, kujenga nyumba ni mwili, kuwa na kiwanja ni mwili. Vyovyote vile kula na kunywa ni nini? Ni mwili. Kuwa na afya katika mwili, wewe ni mzima, umeponywa magonjwa ni nini? Ni mwili. Sasa huko ndiko Mungu anafanya agano, huko kwenye mwili. Shetani anafanya agano na mwili. Kwa akiwa na haki ya kiagano na mwili wako, hataruhusu vitu vyote vya kimwili vifanikiwe. Ndio maana tunafundisha namna ya kurudisha haki, ni pamoja na kujua vizuizi vinavyoweza kuzuia usipate haki zako kwa Mungu. Moja ya sababu, maagano. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Punga tu mkono, mikono iliyoelewa na ielewa vizuri. Sikiliza vizuri hapa. Hapa ndipo kuna maswali sasa. Kanisa linakosa maswali. Kama Mungu anasema tunamiliki juu ya nchi, jamani, sio mbinguni. Huwezi kuendesha baiskeli mbinguni wala pikipiki haziko kule. Sawa? Hakuna foronya za kitanda kule, za pamba hazipo. Sawa? Hakuna. Haleluya. Kama umekusanya kusanya matambala ya vitenge na kanga zilizochanika ukashona mto, wewe umekula hasara duniani na mbinguni hutaukuta huo. Tunamiliki juu ya nchi. Kwanza, Kule mbinguni Bwana Yesu, ahadi ni ahadi. Bwana Yesu anatujengea makao na yakisha kamilika atakuja kutuchukua. Kwa hiyo kule hatuna kununua nondo sisi, nondo ananunua mwenyewe Yesu kama zipo kule. Kwa hiyo nyumba kujenga ni wapi? Na nina mashaka ukikosa nyumba hapa inawezekana mbinguni nako kakosa. Inawezekanaje ukose nyumba duniani afu ukose mbinguni upate? Kazana. Kazana, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuwa na uhakika wa nyumba ya mbinguni wakati una uhakika ya kuwa na nyumba duniani? Mbinguni hujaenda, una uhakika wa kuikuta nyumba. Duniani unapoishi huna uhakika wa kuwa na nyumba. Hilo ni tatizo. Kimya. Potelea mbali. Ninawapenda sana. Nyinyi ni watoto wangu najua. Wengine ni wazee kwangu sana, lakini rohoni nyinyi ni watoto wangu. Kina Mbilinyi, mama Mbilinyi ni watoto wangu nyinyi. Lazima niwafundishe kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakati mgeni wafundishe mafundisho yanayokera na kusababisha hasira ili mtoke kwenye mgando mliko ganda hapo. Sitaki Mkristo aliye ganda ganda tu haeleweki eleweki. Ukimuuliza vipi, unajua Bwana amesema nitarithi gorofa lile la Kariakoo siku za mwisho. Nani kakwambia hiyo? Hebu nizungumze leo hapa tabia za maagano. Twende sasa pale kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 70 mpaka 75. Neno la Mungu lina turudi pale na kufundisha tabia za maagano. Pengine nimeviongea na nitaviongea tena. Biblia inasema kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Kuna watu wanakuchukia, na Mungu anasema kuja kwa Bwana Yesu kuliko anzia kwa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni mpango wa Mungu kukuondoa kwenye uonevu, lakini adui anayekuonea akiwa na haki, hata kama unanena kwa lugha mpaka moto unawaka, ataendelea kukuonea. Sikiliza nikwambie, anazungumza hivi. Anasema ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nazungumza sana, akalikumbuka agano. Mungu hukumbuka agano. Nisikilize. Mungu aliyeumba mbingu na nchi hukumbuka agano kwa sababu ya ufalme wake. Shetani naye aliyefanya agano na mtu hukumbuka agano. Unasema Bwana Yesu nisamehe, nitakase, niponye. Sawa, unanena kwa lugha, sawa, lakini sikia, unaitia nguvu za, unaziita nguvu za Mungu, alafu anakimbia na kuachia, anakuachia kwa muda. Halafu akikaa kule, akikaa mwaka miezi mingapi, anakumbuka agano, nitakwenda. Yule mtu mimi na agano naye, anakuja tena. Mshangaa, ulikuwa umepanda, anakufanya nini? Anakushusha. Mungu naye aliyeumba mbingu na nchi, unapokuwa kuna gap, mmetengana kidogo, adui kapata mlango na shambulia, ukilia hasikii kilio chako, anakumbuka agano. Huyu mtu si Yesu alikufa kwa ajili yake, mwanangu wa pekee alimwaga damu kwa ajili yake. Akikumbuka agano anakuja anasema, mwachie mtu wangu. Swali, agano lipi limeshika eneo gani? Huwezi kumtoa aliyeshika hilo eneo. Lakini pia hata ukimfukuza kwa nguvu, kama ni pepo, kama ni mizimu, wataondoka, lakini watakaa kule, hawatakusahau. Hawakukumbuki wewe, wanakumbuka nini? Yule kuku aliyechinjwa njia panda, yule kuku ambaye alimwagiwa damu utosini kwa huyu mtu, alikuwa anapiga kelele analia, wakamkata wakammwagia, anakumbuka ile damu ya yule jogoo, anakuja. Nazungumza tabia ya maagano.
Sasa unashangaa hali inarudi ambayo wakati mwingine ulikuwa umeisahau na kuisahau. Kwa nini? Kwa sababu agano humsogeza Mungu karibu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 27 mpaka 30. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Zile nilikuwa nazungumza zile haki nimezitaja kabla sijaingia kwenye maandiko. Anasema nami nitaweka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakakuongezeka wakakusumbua. Napenda nizungumze sana juu ya huu mstari. Kuna watu wanapata shida wanapoona leo alikuwa ameombewa akakuta na nguvu za giza, halafu kesho tena wakuta kuna nguvu za giza. Wakati mwingine watu wanawaza kwamba labda sijaokoka. Hapana. Wakati mwingine Mungu hawaondoi maadui walioingia miaka ya nyuma toka ukiwa tumboni kwa mama yako mara moja. Kwa nini? Kwa sababu mashetani humwacha mtu kadri anavyoongezeka rohoni, anavyokuwa ndivyo wanavyomwachia. Unavyokuwa rohoni. Sasa kama huombi, ole wako. Husomi neno la Mungu, ole, kwa sababu hutakuwa. Kadiri unavyokuwa wanaondoka maadui ambao nguvu zao haziwezi kustahimili na viwango vya kukua kwako. Wanabaki wale ambao hiyo saizi ya kukua kwako haiwatishi, wanabaki. Ukiongezeka rohoni kwenye maombi, ukajaza neno la Mungu kwa viwango vingine ambavyo wao hawawezi kustahimili, wanaondoka na wao. Na sasa basi, kama kuna agano, wanaweza kurudi tena kuja kujaribu kuona. Wakikuta lile agano lipo, watakaa. Niliwafundisha wiki iliyopita kwenye ile Mathayo 12. Wanakaa wakikuta kama wana haki ya kukaa. Kama hawana, watajaribu. Ukisema kwa jina Yesu watakuachia, wataondoka. Wana uhakika sisi hatuna uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anasema nitawaondoa makundi kwa makundi, taratibu kidogo kidogo. Kadri unavyoongezeka nami nitakuwa ninawaondoa. Mstari unaofuata nasema hivi, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Mstari unaofuata ule wa 32, pale tuko 30. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Ukisoma maandiko maeneo mengi anatafsiri anasema hivi, hao ukifanya agano nao watakuwa mwiba, kwa sababu hilo agano litakuwa na nguvu, litawapa nguvu ya kukusumbua. Okay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 132 mstari wa 12 mpaka 16. Zaburi. Wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazo wafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Hapa Mungu anaongea na Daudi. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Anatamani akae na nyinyi. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele. Hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Hakika nitavibariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawashibisha chakula, na makuhani wake nitawavika wokovu, na watauwa wake watashangilia, lakini wakishika agano. Sasa unaona hapa baba amefanya agano. Mungu anaongea na baba yao. Anasema haya maagano ambayo ninafanya na wewe, sifanyi na wewe tu, na watoto wako.
Kwa hiyo maagano hulithishwa, sio lazima uwe umefanya wewe. Hizo ni tabia. Tabia. Haleluya, tabia. Kwa nini tunarithi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Hebu nataka niangalie pale. Kuna kitu nasikia kinaongea moyoni kwangu hapa. Sikuwa nimeandika hapa. Lakini nisikiliza hapo. Mwanzo, yes. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Twende. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Anasema Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Naomba niishie hapo. Umesikia? Huu mstari unauelewa vizuri? Adam kaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Maana yake nini? Kwa sura ya umbo Seti alirithi kwa Adamu. Sawa? Lakini kwa mfano wake, maana yake hata tabia zile elementi fulani kwenye maisha ya Seti zilikuwa za nani? Za Adamu. Haleluya. Na huyu sasa ndo akaja kuchukua nafasi ya Habili kuendeleza kusudi la Mungu ambalo lilikuwa toka mwanzo kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri hapa. Huku sasa kwenye sura na mfano ndiko kunakoachilia urithi hata wa maagano. Agano la Adamu lilikuwa ndio agano la Seti kwenye kusudi, kwenye ule mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo unaona hapa kwenye Zaburi sasa anamwambia Daudi, watoto wako wakishika haya maagano tunayoyafanya, haya maagano hayaishi kwako, yanakwenda paka kwa watoto wako. Kwa nini unajua? Kwa sababu Mungu hufanya agano na mwili katika maagano. Mwili ni mwakilishi wa nafsi na roho ya mwanadamu. Mungu hafanyi agano na roho yako. Mungu anafanya agano na nini? Na mwili. Ila roho huwa ni shahidi. Warumi 8 nafikiri mstari wa 14. Sema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba nafsi na roho huwa vinashuhudia kwamba huyu mtu sasa ni mwana wa Mungu, ana ushirika na ufalme wa Mungu. Lakini kwenye kurithi sasa maagano huwa yanabaki kwenye mwili. Nilisema mwanzo, kama umezaliwa kwenye familia ya umaskini lazima urithi umaskini. Na kama kuna agano linalosababisha umaskini kifamilia, lazima ulivunje hilo agano ili uondoke kwenye mkatale au kwenye nira ya huo umaskini. Kwa sababu nira ya umaskini kwenye ukoo imetokana na agano. Kama hiyo nira haijaharibiwa, unabaki mlolongo wa umaskini, na watoto wako nao utawaachia umaskini, na wajukuu zako watakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu umasikini umebebwa na nini? Na agano. Kwa sababu agano ndio linawauza watu wakauzwa wakawa mali ya Mungu mwingine. Agano ndio linampa kibali adui kunyang'anya vitu vya watu, haki zao kuziondoa. Ili kurudisha haki lazima uvunje lile agano. Kama limevunjika agano kati yako na Mungu, lazima urudi kufanya agano upya na nani? Na Mungu. Na mimi nataka niwafundishe labda wiki ijayo, kila hatua ambayo unataka kupiga kwenye maisha yako lazima ufanye agano. Nisikilize, niongee haraka, naweza nikasahau. Siku 7 zijazo ni nyingi, naweza nikasahau. Si ndio? Nikasahau. Wakati mwingine huwa tunaahidi hapa nitasema kitu, kija Mungu analeta kitu kingine. Kita kitu tufanye kwa wakati. Sikiliza nikwambie. Ukitaka kufanikiwa, kila kitu unachotaka kufanya, kila hatua unayotaka kupiga, lazima ufanye agano. Hicho kitu ndipo kitakapoishi. Unataka kujenga nyumba, lazima ufanye agano la sadaka juu ya ujenzi wa nyumba yako.
Unataka kufanya biashara, lazima ufanye agano na Mungu juu ya biashara. Kwa hiyo unafanya biashara yako kiagano, kwa sababu umefanya agano na Mungu. Kwa nini unajua? Kwa sababu agano ndio linalofanya Mungu na mwanadamu waishi pamoja kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kufuga, kwenye kila kitu. Hakikisha unafanya agano. Ndio maana kwenye Zaburi anasema kwamba niitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa nini? Kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unataka watoto wako baadaye wawe wacha Mungu, hakikisha kila wakati unatoa sadaka kama Ayubu, unafanya agano na Mungu kwa ajili ya uzao wako. Wangapi wako hapa? Hebu punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Adam alifanya agano na Mungu kabla hajapata mtoto. Wakati anatafuta mtoto, kabla jina lake halijakuzwa na kuwa baraka kwa mataifa, alianza kufanya agano la kuwa taifa, la kuwa baraka yeye na uzao wake. Alipotoka, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, alipotoka tu akaanza kujenga madhabahu, kwa sababu agano hufanyika madhabahuni. Agano hufanyika madhabahuni, laana hufanyika madhabahuni pia. Sizungumzi sana juu ya hiyo laana, nitakuja kuzungumza baadaye. Watu daka wanataka vitu vyote kwa wakati mmoja. Subiri. Bwana Yesu asifiwe sana, muda hautatosha. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini Wakristo wanafeli. Wanafanya vitu vyao kwa nguvu zao na akili zao wakiwa hawana agano na Mungu wao ambaye wanaye sasa. Ufalme wa Mungu wao hauna agano nao, na hivyo wanavyovifanya. Wakati hapo babu zao na bibi zao walifanya agano na miungu wengine. Mashetani hawezi kukuacha. Wanataka kufuga, fanya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua mfumo wa kiroho ni mgumu, lakini ni mwepesi sana. Wale mliozaliwa vijijini zamani, watu wazima wale, mvua ikianza kunyesha, watu wa jamii ya eneo hilo huwa wanachukua mbegu zao na kupeleka kwa mtu mmoja mkuu katika nchi, wanazipeleka mbegu zile, wanasema naenda kuzibariki. Mmewahi kuiona hiyo kitu? Wangapi wameona ninachozungumza? Lazima tuwe na mashahidi. Umeelewa kitu hicho? Yaani unachukua mbegu zako, karanga, mahindi kidogo na nini, alafu mnapeleka pale, zinakwenda kufanyiwa nini? Maagano. Alafu ndipo sasa unakwenda kuchanganya hivyo mbegu kidogo na mbegu zako nyingi. Kama ni karanga unachukua kimbo moja, mtama sijui nini, mahindi. Alafu ukienda pale unachukua sasa kama ni lita, kama ni debe tatu za mahindi unataka kupanda, unachukua ile lita moja ya mahindi uliyopeleka kwa kuhani wa miungu tu, tena sio wa Mungu wa kweli, wa miungu tu. Alafu ile inakuja unachanganya pale, unaenda kupanda. Kwa nini unajua? Kwa sababu unajisalimisha na Mungu wa hilo eneo na huyo mkuu wa hilo eneo, kwa sababu huna mbadala ya Mungu mwingine aliye na nguvu kuliko yule. Kwa hiyo wewe usipofanya hivyo, vitadumaa, wenzako watavuna. Ni mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa nini? Wamekwenda kufanya agano. Na mimi nataka niseme, wakivuna pia wao wanachukua wanapeleka. Mmewahi kuona hiyo kitu? Wangapi wameelewa hicho kitu, wamewahi kukiona? Kumbe wengi wanajua. Nyinyi mliozaliwa mjini ndio hamjui hivi vitu hivi. Lakini vinawatafuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua hata wale watu wa duniani kwamba huwezi kufanikiwa bila agano. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo watu wana mawazo ya ajabu sana. Anajua akipata mtaji wa milioni zake 20, akienda kwa kuhani kumwambia bwana, mimi nataka kufanya biashara fulani na hela kiasi fulani, nafikiri atamuomba. Ni kweli wapo makuhani wengine anakuomba wewe, yani ukishazionyesha ndio cha moto utakipata. Patikana tu shida simu, alo, unajua hebu wengine hatuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anafikiri kuhani atazichukua. Hapana, lazima ujue huwezi kufanikiwa bila agano. Haijawahi kutokea toka mwanzo mpaka Ufunuo, haijawahi kutokea kufanikiwa bila nini? Bila agano. Unaanza kujenga nyumba, lazima ufanyie agano, utoe sadaka kabla ya msingi kwa Mungu, ili kufanya agano, Mungu awe naye muhusika wa nyumba yako. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, asipoijenga nyumba, asipoulinda mji. Si mnaelewa jamani? Kuna kijana mmoja mjanja sana. Yeye akitaka kufanya jambo lolote lazima aje, mchungaji, mimi nataka kufanya hivi. Alafu naomba, naambia nenda. Na anasonga mbele, anaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na simdai hata posho. Sina shida hiyo. Nimetumwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo wangu hauko huko kabisa, namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukinionyesha bilioni zako 3, kwanza simwambii mtu na siwezi kuzitamani. Mimi natamani sana ufalme wa Mungu. Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17. Kwa nini nasema Mungu hufanya agano na mwili? Mwili ndio huwa unawakilisha nafsi na roho ya mwanadamu mbele za Mungu. Kwenye eneo la agano, lakini kwenye mambo ya rohoni, roho ndio inayo organize, ndio roho ndio inayo operate kwenye ulimwengu wa roho ikishirikiana na nafsi. Alafu mwili unapokea amri. Biblia inasema hivi, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Yaani nafanya agano na wewe, lakini hilo agano mpaka uzao wako na vizazi vyao hao watoto, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Haitaishia ili agano kwako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Kwa sababu wanadamu wanaozaliwa hutoka kwenye viuno vya baba, nafsi hutoka kwenye kiuno cha baba. Kwa hiyo anayefanyiwa tohara kwa ajili ya agano la uzao ni mwanaume, sio mwanamke. Anaweza kusema mbona sasa anasema govi tu? Mungu yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema anafanya agano na hawa watu, lakini agano hili ni agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu kwa ajili ya zile baraka na ahadi alizokuwa amemwahidi. Lakini anasema agano lenyewe ninalolifanya mimi na agano hili litakuwa la milele, nitalifanya kupitia miili yenu, mtatahiriwa. Sio nafsi, sio roho, mtatahiriwa govi, nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hili ndilo utakalokuwa agano. Maana hilo agano sasa liko kwenye mwili ambako pia kuna damu, damu ambayo ni uhai. Ngoja nirudi nyuma kidogo.
Sura ya 9. Nirudi nyuma kidogo, huwaga sipendi lakini narudi leo. Sura ya 9, nisome mistari michache wa 8, nianzie ule wa 8. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, Nuhu sasa kule nyuma, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama, na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Maana yake nafanya agano nacho, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Naomba niishie hapo, mstari wa 16. Unaona nini hapa? Kumbe Mungu kabla hajamkumbuka mtu huwa anakumbuka kwanza nini? Na shetani naye kabla hajamkumbuka mtu anakumbuka nini? Agano. Kwa hiyo kama hujavunja, shetani atakukumbuka tu. Sasa anasemaje? Anasema ninaweka ishara ya agano, na ishara itakuwa upinde wa mvua. Hivi hili agano limetokana na nini? Hili agano limetokana na huyu Nuhu kwenye sura ya 8 alitoa sadaka. Alitoa sadaka baada ya kutoka kwenye safina. Baada ya kutoa sadaka, Biblia inasema ikawa harufu nzuri mbele za Mungu. Mungu akafurahi akasema, basi kwa kuwa umeamua sasa kunibariki, kunifurahisha, nafanya agano. Na hili agano litakuwa na ishara. Maagano ya mashetani yana ishara. Unaweza kuwa na chale, unaweza kuwa ulichanjwa, lakini unaweza kuwa mlikula kitu. Tutazungumza huko kesho yetu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo jamii ikifanya agano na Mungu yoyote yule, huyo Mungu huwekeza vitu vyake vingi kwenye mwili. Ndio anaweza kushika sasa biashara, anaweza kushika nini, anaweza kufanyia magonjwa, anaweza kuleta utasa, anaweza kuleta vitu vingi. Umaskini, maradhi. Agano hukaa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mwanzo sura 35. Kwa hiyo kitu hapa kimejificha hapa. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walio pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tunakwenda kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa ondoeni miungu migeni. Mstari unaofuata, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Sikiliza kilichofanyika. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Sasa umeona, unaweza kuona mtu kavaa bangili ya shaba kwenye mkono kafunga, imeminywa minywa, imenyongwa nyongwa hivi. Alafu na ukaenda Kariakoo kanunua ukafikiri ni pambo. Umeingia agano. Huyo ni Mungu. Mungu hufanya agano na mwili.
Ndio maana hirizi wanameza au wanazivaa, zinafanywa agano kwenye nini? Kwenye mwili. Sawa. Unakwenda kwa mganga anakwambia tema mate, ni mwili. Jisugue uchafu wa mwili wote. Wangapi wamefanyia hivyo? Naweza kunyosha mkono? Lakini wapo, eh? Hebu semeni wapo, sio nipo. Haleluya. Unasikia? Kwa nini unajua? Kwa sababu maagano huwekezwa sana kwenye nini? Kwenye mwili. Ila athari zake huwa zinakwenda kwenye nafsi mpaka kwenye roho ya mtu. Athari zake. Kwa hiyo shetani anajua akitawala mwili anamcontrol mwanadamu, anaweza kumdrive. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anajua akitawala mwili, kwa sababu ndio adui na yeye ni mwili katika nafsi tatu za mwanadamu. Mwili ndio adui ya nani? Ya Mungu. Akicontrol mwili amemcontrol mwanadamu nafsi, amemcontrol mwanadamu nini? Roho. Kwa ndio maana miungu yote inajua mwili ndio tatizo, ujanja wa mwanadamu kwenye mwili. Kwa hiyo unataka kummiliki na kumtawala mwanadamu, kamata mwili. Mwanamke anafugaga nywele haziotagi, zinakuwaga fupi, zitaka kwenda zinakatika. We kamata hapo, utaona anakosa raha, utaanza kuhangaika. Ukitaka kufuga ndo zinachunika, zinakuwa paka hapa, atanyoa. Na yeye ni mwanamke. Sasa hapo umemshika. Itamsumbua tu, ingawa ni kitu cha unaweza kusema kwani nikiwa na upala kuna, lakini haiwezekani. Ukiangalia wenzake wamevuta nywele paka hapa kiunoni hapa, alafu yeye za kwake zinachubuka. Ya jina la Yesu. Mungu, yaani hata kufanya biashara Mungu ukiangalia, lakini Mungu unisaidie Bwana. Tembea na kioo, labda utakuta kesho zimeota, hamna. Shika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kishika pesa, wewe zako unaona anakwenda pale anakunywa soda, wewe umekaa pale tu unaambia vipi kuna ugali hapa, ubwabwa na nyama. Alafu hapa kuna pizza na nini, alafu hapa kuna ubwabwa na maharage. Wewe unachagua nini? Baba maharage. Anajua nimempata. Maana atakuwa anakula naangalia wenzake wanachuna kuku hivi, anachuna kwa mkono anakula, anaweka pembeni kapaja, alafu yeye anakula maharage. Tena atakula haraka haraka ili aondoke wasimuudhi. Amemkamata. Anaweza kwenda kuiba. Anaweza kufanya mambo ya ajabu, hata wasichana kufanya mambo ya kimwili apate chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili. Hebu sema mwili ni adui ya Mungu. Mwili umeshika maagano yanayotesa maisha yangu. Sikia we mwili, nitavunja agano, hutakuwa mtumwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Funga vitabu vyako, simama. Ngoja nimalizie hiyo mstari, sorry. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu. Mstari wa 5 anasema wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Lakini sikiliza nikwambie, kwani wakati Haruni anatengeneza yule ndama ya dhahabu alipata wapi bidhaa? Alipata wapi? Alichukua dhahabu zilizokuwa kwenye, maana walikuwa ni miungu wale, alafu akamtengeneza mungu mmoja kutoka kwa miungu wengi, akatengenezwa mungu mmoja anaitwa mungu ndama wa dhahabu. Kwa sababu agano la miungu yoyote ile huwekezwa kwenye nini? Kwenye mwili. Funga vitabu, tutakutana Jumapili. Sasa unajua watu wanaposhindwa kutengua hiki kitendawili, ndipo wanasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya, ingawa wanateseka. Sasa unajiuliza kwa nini unateseka na kila kitu na Biblia inasema hivi. Juzi jana nilikuwa nazungumza na watu wa Sinza, tulikuwa na rafiki yangu Gombo, alikuwa amefundisha, nikawaambia hivi, Wakristo wengi wanasema hakuna laana.
Kristo alikukomboa katika laana, lakini ukisoma vizuri ile Wagalatia sura ya 3 inasema laana ya Torati. Laana ya nini? Ya Torati, kutokulishika neno la Mungu na kulitenda. Sawa? Lakini haizungumzi laana zingine, na laana kwa mwanadamu sio ya Torati tu. Ziko nyingi. Siku nikifundisha laana nitakufundisha aina. Kuna laana ya Adamu ya pale bustani ya Eden. Ziko laana nyingi. Kuna laana hiyo ya Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga vitabu vyako nisikutoe kwenye laini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine tukishindwa kupata majibu kwa sababu tumekosa ufahamu, tunajificha kwenye kupotelea mbali. Lakini ningetaka niseme hivi, hakuna. Tutajifunza neno la Mungu mpaka tutoke mahali ambapo shetani hataki tutoke. Lazima tutoke. Kwa nini? Mungu hajabadilika Bwana. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Nguvu gani hizo? Utakachodhamiria moyoni mwako kwa imani ndicho kitakachotokea. Utakachoamini na kukiri kwa kinywa chako ndicho kitakachotokea. Ukiamini kwamba hakuna tena agano ambalo litasumbua maisha yangu, huu ujumbe ndio mwisho wa wewe adui uliokuwa unajitukuza juu yangu kwa sababu ya maagano. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Nyosha mikono yako juu. Karabandorosekes. Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo mkombozi uliyelipa gharama kwa ajili ya kututoa kwenye utumwa wa maagano. Sisi ni uzao wa makabila na koo na familia tofauti tofauti, lakini umetukusanya pamoja ukatufanya sisi kuwa uzao wako mteule. Haijalishi mtu huyu ametoka kwenye uzao wenye maagano yenye nguvu kiasi gani. Agano lililo bora kuliko maagano yote ni agano lako Yesu, agano la damu yako uliyoimwaga pale msalabani. Damu yako ni damu bora kuliko damu zote zilizomwagwa na mikono ya wanadamu. Hata ile aliyoimwaga Baba wakati wa Adamu hailingani na damu yako. Kwa hiyo agano lako lina nguvu juu ya maagano yote, kwa sababu agano lako linasimama na damu yako takatifu. Wewe ni kondoo, mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi ya ulimwengu. Wewe ndiye ambaye umetununua kwa thamani ya damu ya uhai wako. Ni Mungu yupi mwenye mamlaka kupitia agano alilolifanya na mtu huyu, alilolifanya na watu wa ukoo wa mtu huyu anakotoka? Ni Mungu gani mwenye nguvu ya agano alilofanya na watu wa ukoo anakotoka mtu huyu? Ni nani na asimame? Ni nani na asimame? Ni Mungu yupi na asimame mbele ya agano lako? Damu yako ni damu inayonena mema. Sikia enyi miungu, sikieni nyinyi miungu, mizimu na miungu wengine, roho za waganga na wachawi mnaofanana na roho zilizotoka kwa Balaamu. Ninatangaza mchana huu wa leo kwa neno la ujumbe alionituma Bwana Yesu kwa ajili ya maisha ya huyu mtu, ninatangaza kila aina ya agano Na nguvu zake zimeharibiwa. Mizigo yote na mateso yote mliokuwa mmekuja naye, utumwa wa kila aina mliokuwa mnamtumikisha mwanamke huyu na mwanaume huyu, sikieni, sikia, anza kukusanya virago vyenu. Mimi ni kuhani na agano ninalosimama nalo ni agano la damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kama kuhani kwa ajili ya kuharibu agano kati yenu na huyu mtu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achieni tumbo lake, achia akili zake, achia viungo vyake, achia, achia, achia kazi za mikono yake, achia. Fungua moyo wako, kuna kitu kinatokea. Mungu anawafungua watu hapa. Nisingefurahia nione maisha ulio nayo kesho. Nisingefurahia niyaone maisha ulio nayo leo kwa kesho yako. Natamani kuiona kesho yako ya furaha, kesho yenye ushuhuda ya kwamba umeingia kwenye agano jipya, agano bora kuliko maagano mengine, agano linalosimamiwa na damu ya Yesu Kristo, agano ambalo limesimama kwenye madhabahu ya Yesu aliyesimama pale Kalvari kwenye kile kilima na damu yake ikamwagika. Sema, enyi miungu, sikieni, mlioko chini na mlioko angani, mlioshikilia ardhi na mlioshikilia mwili wangu, nina mamlaka nyuma yangu na mamlaka yangu imesimamiwa na agano lililo bora, agano lililofanywa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya agano lililokuwa linawapa haki juu ya mwili wangu ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Naisikia nguvu ya Mungu. Ukiruhusu inakuja hiyo nguvu ya Mungu. Ukiruhusu inatembea juu yako. Risakaraba shekaraba ndaraba sekeraba se. Enyi miungu, miungu, miungu ambao hamkuumba mbingu na nchi, miungu mliofuatilia maisha yake, miungu mliokosea mkaingia kwenye nyumba hii mkaja na huyu mtu, sikia haya, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inatembea. Yule uliyefanya agano naye tangu babu na bibi hana mamlaka juu yako, kwa sababu umelielewa neno, na neno huweka watu huru. Akili yako ikiweka huru na mwili wako unawekwa huru. Ukiamini ndiyo inachotokea. Ukiamini mambo mapya yanatokea mapya. Risa karabasi. Sema, enyi miungu mmeshikilia maisha yangu mimi na uzao wangu, mkazishika haki zangu. Bwana amesema na mimi, huu ni mwaka wa kuachiliwa, huu ni mwaka wa kuachia haki zangu. Sikieni, achieni kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Kuna mabinti na watoto na vijana wa kiume wengine wameshikiliwa kwenye eneo la elimu kwa sababu kuna agano la kutokusoma kwenye familia zao, kuna agano la kutokuvuka madarasa fulani kwenda madarasa fulani. Ninatangaza unavuka, unavuka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametangaza kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia. Achia adui, achia kwa jina la Yesu, achia. Achia fahamu zake, achia akili zake, achia. Karabasekesha. Nyinyi mliokuja hapa mbele, hebu sogea hapa mbele kwangu, sogea kwangu hapa. Sogea hapa, wanakwenda kuwaachia. Hamwezi kurudi nao tena. Hamwezi kurudi nao tena.
Katika jina la Yesu Kristo. Haya, kimbia haraka, kimbia. Kimbia, funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ndio. Kimbia, funga kinywa, achia haraka. Ninawasha moto, moto, moto juu yenu. Haya, kimbia haraka. Madhabahu zenu zimevunjika, zimeharibiwa, hamna haki tena. Madhabahu za makaburini, madhabahu za kwenye miti, madhabahu za kwenye mawe zimeondoka, zimeharibika. Toka, achia. Asante Yesu. Sema, e Yesu, huu ni mwanzo mpya kwenye maisha yangu. Nitakwenda hatua mbele. Mahali nilipozuiwa nitavuka. Kila ukuta uliokuwa kikwazo mbele yangu utaanguka, kwa sababu madhabahu za adui zitaanguka na maagano ya adui yatavunjika. Hakuna kunizuia tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.